Kinachoanza ni kesho kutwa, si ndio? Tunacheza Alhamisi pamoja na nani? Na Kagera Sugar.
Sawa, subiri kwanza kabla tujafika kwa Kagera. Mashabiki wa Simba watani zenu ikiwemo Kisugu anasema Vitalo yule mlomfunga amejichokea tu, na hata Chama kufanya vizuri kwenye mechi ile yeye haoni kama ni kitu labda cha ajabu sana. Wewe unasemaje?
Kwanza lazima tuweke sawa. Tunarudia tena, Clatous Chama playstore ya dunia hakuwahi kushuka kiwango. Quality ya Simba ndio imeshuka kiwango. Unanielewa? Nakupa mfano mzuri unaweza kanielewa kwa kidogo. Kwa mfano darasani. Inawezekana darasa zima akaonekana watu vilaza, lakini kuna mmoja akawa the best kuliko wenzake ambaye hata namba moja, si ndio? Kwa Chama ndio kama tulisema yuko kwenye darasa ambalo wengi wako vilaza, mjanja mpeke yake. Sasa wewe mtu ambaye anaonekana ni bora ameamua kutoka kwenye vilaza amekuja kwa timu nyingine. Kwa uwezo wa Clatous Chama hajawahi kupungua na hajawahi kushuka maishani mwake. Ila timu ambayo kwa achezee kwa ni timu ndogo brother, kwa sababu timu hiyo ambayo nazungumza ndani ya mwaka jana ndio imeweka rekodi katika mashindano ya barani Afrika. Miaka 6 nyuma iliyopita hakuna timu ambayo imecheza robo finali ikafungwa home and away ni zaidi ya Simba Sports Club. Sio, unaelewa, unajenga hiyo picha. Na nimekuambia jenga picha katika msimu wa mwaka jana, quality ya Simba ilikuwa ni ndogo kwa sababu Clatous Chama unazungumza alikuwa na magoli 7 katika ligi kuu Tanzania bara, ana assist 6. Sio? Ana mchango wa 6. Juma maana yake ana mchango wa goli 13. Yaani watu wa Simba atakatuambie ni nani ambaye kwa bora zaidi ya Clatous Chama. Wewe unamuona bora Kibu Dennis mwenye mechi 18 ligi kuu Tanzania bara na goli. Wewe unamuona bora ambao ameongezea mkataba ni nani ndugu yetu Mzamiru Yassin, si ndio? Amecheza mechi 10, amecheza mechi 21 ligi kuu Tanzania bara, ana assist tatu. Wewe ndio umeona wewe? Lakini sisi tumesema kwa sababu tunataka mashindano makubwa. Hii Chama Afrika inamjua, CAF inamjua, haya mashindano ni ya CAF. Haya sisi Yanga tusiangalie tu ligi kuu Tanzania bara. Tunahitaji CAF wajue wachezaji wakubwa hapo Yanga Sports Club. Tukamwote Clatous Chama. Mtu akwambia Chama ameshuka, mwambie unamlinganisha na nani? Kwa sababu Chama msimu uliopita ndio amebeba Simba. Yaani Chama ana tofauti na kama kuna maisha ya kawaida tu, maisha yetu ya maskini. Inawezekana katika familia ya kimaskini mtu mmoja tu ndo akawa ana uwezo mkubwa, wale wengine wote wakawa maskini. Kwa hiyo mwenye uwezo mkubwa anabeba hawa wote. Kwa akili ya kawaida, manake kile kipato anachokipata anagaia ndugu zake, mama yake, mdogo wake. Nyie watu wa kawaida mnaweza mkasema huyu jamaa ana pesa kwa sababu zile pesa na ni ndugu zake. Lakini kwa sisi ni tajiri, ndio kama Clatous Chama, timu ya kwa ni timu ndogo msimu uliopita na majibu yake tumeonekana kwa wataka ligi kuu Tanzania bara. Ukizungumza miaka 5 nyuma ndio ashika nafasi ya 4, sio? Mwaka jana ameshika nafasi ya 3. Tunazungumza quality ya timu ni ndogo, lakini kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa ni wakubwa, ni kama Clatous Chama. Leo Chama hawezi kufananisha na mchezaji yeyote ndani ya Simba Sports Club. Yaani tangu kuumbwa kwa Simba mwaka 36 kuitwa Queens FC mpaka leo hii, na mimi chapa mjadala wazi, hakuna mchezaji ambaye amekuja atengeneza mafanikio ndani ya Simba zaidi ya Clatous Chama. Chama anapeleka Simba miaka 4 robo finali ambao hajawahi kufika maishani mwao yote. Hiyo anazungumza CAF Champions League. Chama amecheza na Berkane, amefika finali. Chama akiwa na Zesco ametoa National nusu finali mwaka 2017. Hiyo tuambie Chama au Simba kuna mchezaji gani mwenye profile kubwa zaidi ya Clatous Chama ambaye amesaidia Simba aidha kwenda robo finali 4 mfululizo zaidi ya Clatous Chama? Huu niambie. Kisugu alihangaika akasema Okwi. Okwi amekuja katika maisha yake yote amepeleka Simba 2019 ambao ni Chama ndio alikuwepo. 19 ile Simba ambayo anapigwa TP Mazembe bao 4. Au sasa 19 Mazembe apige bao 4. Hapa Benjamin Mkapa bila Boko kwa penalti, wanaenda Gumbashi Okwi atia goli, watoa chuma 4. Hiyo Chama amechangia ndio azungumza Okwi yule, wakati Okwi tangu kuumbwa kwake hajawahi kupeleka Simba robo finali 2.
Sawa mwalimu, umemtaja Kisugu hapo na Kisugu anasema Chama hajamisi.
Ukisema hajamisi hizo itakuwa ni uongo. Kama kwa hajamisi ingekuwa ni mchezaji wa kwanza kupewa senki, kwa sababu mchezaji wa kwanza alikuwa anajulikana kuondoka ni Clatous Chama. Ilikuwa anajulikana kulingana na matokeo yao na timu yao, na yeye Chama ashasema siwezi kucheza timu ambayo inacheza kombe la shirikisho. Alikuwa anaondoka. Brother, watamisi sana, vilio bado havijaanza. Vilio vyao muda wote ndugu yangu, narudia tena, vilio vyao havianzi mechi ya kwanza, mechi ya pili. Mwaka jana nikukumbushe, Ligi Kuu Tanzania bara mechi ya kwanza ashinda bao 4. Au sahau na Mtibwa. Mechi ya pili akashinda Simba, akashinda bao 2, mechi ya tatu akashinda bao 3. Mechi ya sita Ligi Kuu Tanzania bara Simba ashinda mechi 5 mfululizo. Au sahau. Mechi ya sita anakutana na Yanga Sports Club. Kilichomkuta ni nini? Bao hizi 5. Kwa wao hawezi kumuona Chama sasa hivi kwa sababu kwanza amekutana na hizo timu, ndio wanakutana na timu kama Tabora. Tabora wanaenda kwenye mashindano. Tabora hawana wachezaji wao ambao wamesajiliwa 12. Na mimi najiuliza Wachezaji 12 ambao wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria, mechi ya Simba hawachezi, lakini nafika mechi na Namungo Tabora wanacheza wote, wakina Makambo, wakina nani, wakina Lika ambapo wachezaji bora wamecheza. Uongo kweli? Leo hii Fountain Gate wanacheza mechi na Simba, wanacheza mechi na nani? Na Simba. Wachezaji wote 12 hawapi hawajapata kibali. Kwa nini mechi za Simba ndio wachezaji hawapati kibali? Baada ya toka hapo mechi inafuata wachezaji kibali wanapata kibali. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ndani ya msimu huu raundi ya kwanza, vilabu vyote ambao watacheza na Simba wachezaji wa kigeni hawatachezeshwa kwa sababu wataambiwa hawana vibali. Lakini baada ya kucheza na Simba mechi inayofuata utapata kibali. Wenye mamlaka na football na mpira wa nchi watoke hadharani watuambie kwa nini inatokea scenario katika Simba tu. Msimu uliopita, inawezekana ulikuwa ni mdogo mdogo wangu. Msimu uliopita mechi na Prison, Tanzania Prison, John Bocco anafunga yuko mbele peke yake, walipata goli offside. Waandishi na wachambuzi kapiga kabla sauti kasema hii Simba inapendelewa. Au sasa wewe ikaenda mechi na Singida, Moses Phiri anafunga goli offside, alafu wale Singida wanapiga goli clear, Deus Kaseke. Hiyo Simba ashinda goli 2-1. Sasa tukalalamika kuwa Simba wanapendelewa. Msemaji wao Ahmed Ally akaja kwenye vyombo vya habari akazungumza, mwenye malalamiko mwende wapi? Bodi ya ligi na TFF wapo na box na maoni. Uongo kweli? Kwa timu ambayo mimi naamini kianza kia msimu ni Simba inapendelewa. Mwaka jana tulipaza sauti kwa inapendelewa na mwaka huu unapendelewa. Ndio maana mimi nasema wenye mamlaka na football waje hadharani tuambie hii inatokea kwa nini? Kwa nini mechi ya kwanza ujue au sasa wewe mechi ya kwanza Fountain Gate na Namungo, kwa nini yaishwa?
Si walikuwa wana nini wachezaji wao kwenye swala la usajili,
Ndio hiyo swala la usajili. Lakini hapo Fountain Gate wakaleta vitoto vya mitashumta karibia saba, sio vya umisete, mitashumta karibia saba vimecheza ligi kuu Tanzania bara, akati wachezaji kipea ambao wamesajiliwa kigeni 12. Kwa nini tunaweka dosari ligi yetu? Lakini kwa nini iwe Simba? Kwa nini iwe? Open your eyes, fungua macho ndugu yangu Mula, fungua macho.
Sawa. Sawa.
UBA TV, excellence is our signature.